Mtazamaji, baada ya video yetu ya kuseparate kioo, sasa tuko na kipande kingine, mwendelezo wa ile video, ambapo tutakwenda kuona jinsi ya kufunga kioo kipya baada ya kile kioo kuonekana kwamba kina damage, kina shida. Sasa tunaenda kufunga kioo kipya kwenye simu yetu. Tutakuelekeza namna ya kufunga kioo kipya kwenye simu aina ya smart. Okay. Kwa kwanza utaanza kufuta humu kwenye hizi pembe hizi za kioo ili kusafisha vema nafasi yako ya nini, ya kufungia kioo chako. Okay? Unatakiwa kuwa makini unaposafisha na hutakiwi kutumia nguvu kubwa sana, ni kidogo tu unasafisha kioo chako. Tupo katika utaratibu wa kufunga kioo kingine, sawa? Ni simu ile ile ya Tecno Spark 7 ambayo model namba yake, lazima uwe na gundi kama hii, lakini pia uwe na rubber band. Kuna vifaa maalum huwa vinatumika kufungia, lakini ukiwa na rubber band pia ni jambo jema na ni jambo la msingi, okay? Now tunaenda kupaka gundi yetu pembezoni kidogo mwa sehemu ambapo kioo kinatakiwa kushikia. Sawa. Taratibu kabisa, paka gundi yako vizuri. Hakikisha imetoshea. Hii ndio ile gundi ambayo ilionekana kuwa imeshika kwa nguvu baada wakati tunataka kuseparate kioo. Kwa hiyo japo ilikuwa ni ya kiwandani, hii tunapaka wenyewe manual, lakini hazina utofauti, zote kazi ni moja, ni kwa ajili ya kushikia kioo kwenye simu. Okay, paka gundi yako vizuri, unazungushia simu nzima, kisha gundi imeshika vizuri. Baada ya kujiridhisha kwamba gundi yako itakuwa imeshika vizuri, sasa kinachofuata ni kwamba unatakiwa kufunga kioo chako ndani ya simu yako, okay? Na kuomba endelea kufuatilia Electronics Devices Maintenance ili uweze kujifunza mambo mengi sana ukiwa ndani ya Electronics Devices Maintenance. Kama huja subscribe, tafadhali naomba subscribe ndani ya YouTube yangu Electronics Devices Maintenance ili uwe unapata video za kutosha ndani ya Electronics Devices Maintenance, okay? Tunafunga sasa kioo chetu, sawa? Kama ilivyo ada, mkanda unatakiwa kupitisha sehemu ambapo unatakiwa kupita mkanda yote miwili, then kioo chako utakiplace like this, sawa? Hakikisha umekilevel vizuri, okay? Ukilevel vizuri. Hapo kuna brush ndogo ile ya stika ya juu, utakiwa kuipangilia vizuri before hujafunga kioo chako moja kwa moja, okay? Anyway, tunaweza tukailevel baadaye, lakini kioo chetu kwanza kiwe kiko vizuri, kinashika, okay? Sasa kinachofuata unafunga zile rubber band zako kwa maana ya kusubiri gundi ikauke, okay? Ukiwa kwa makini unapofunga usihold kioo kwa nguvu ukajikuta umekidamage. Rubber band zako za kutosha. Baada ya kufunga rubber band zako, basi utasikilizia kwa muda mchache wa almost dakika 15 ama 20, tayari itakuwa kioo kimeshika gundi vizuri. Baada ya kusubiri kwa muda sasa, unarejea tena, kioo chako kitakuwa kimeshakauka, gundi iko vizuri, imeshika. Sasa kinachofuata ni kukifungia Vitu vyake ambavyo ulividisconnect kwa ajili ya kutest. Tutaanza na charger, I mean socket ya system charger. Okay. Utaifunga vizuri kale kamkanda kake ka chini, then utaseti vizuri huu mkanda wa kioo, anza kaufunga vizuri kabisa kwa umakini. Baada ya kufunga, utaseti sasa mkanda wako ukaeje. Okay. Baada ya kuseti vizuri, okay, utaweka betri yako, funga vizuri na test kwanza charger kama ina chaji, maanake kioo huwa kinahusika na kuchaji pia, mkanda wake unahusika kwenye kuchajia. Okay, kama unavyoona simu tayari iko tayari kwenye kuchaji, sawa, iko tayari kuchaji. Okay, sasa tutakwenda kuiwasha tuone uwakaji wake kioo tulichokifunga kingine kipya. Washa simu yako. Tasubiri kwa muda mchache ili ifunguke. Hapo wakati huo kuna magundi yanakuwepo yako nje nje, yanapokuwa yamekauka ukisugua tu hivi yanaanza kufutika. Kwa hiyo hii isikupe tabu sana, labda kwa na wasiwasi kwamba mteja atahisi kama kuna changamoto au vipi, kuna chochote kimetokea. Hapana, unafuta tu taratibu, basi zoezi linakuwa limekamilika. Okay, simu inawaka tayari, simu hapa inakuwa imeshawaka. Baada hapo tutaingia kwenye setting tena tuweze kuona setting zetu. Kioo kinafanya kazi vizuri bila shida. My phone kama kawaida, tutaingia kwenye my phone, utaona kwamba ni Tecno Spark 7, Tecno Spark 7 na Android version yake ni kwamba ni model number, okay, model number kama unavyoona model number yake ni PR651E. Asante kwa kufuatilia Electronics Devices Maintenance.